Naitwa Zainabu Paschal, nikaa mtaa wa Mwatulole. Sasa hao watu walikuja muda wa saa 1 wakawa wanamhitaji mwenyekiti. Baada ya kufika hapa tukaambia mwenyekiti hayupo, wakadai tuwape simu yenye salio. Nikaambia mimi simu sina. Nikawauliza kwani ninyi hamna namba zake? Wakadai tunazo lakini hatuna salio. Baada ya hapo mimi nikaambia mtumieni ujumbe atawapigia. Wakavunga tu tukakaa hapo. Baada ya muda mbaba mmoja akaniagiza maji ya kunywa, nikamfuatia. Akadai anataka anywe dawa. Baada ya hapo nikamletea maji, sikuona dawa yoyote aliyokuwa anataka kunywa. Nilipompa hayo maji anamuuliza mwenzie, hivi dawa yangu nimeweka wapi? Aliyekuwa anamuuliza anamjibu, mimi sijui ulipoweka. Basi baada ya hapo baada ya muda shemeji yangu huyo mwenyekiti akawa amekuja. Nikamsalimia, nikamuuliza, shemeji, wageni umewaona? Akadai yeye nimeona shemeji, lakini wanadai kibali cha kusafirishia ng'ombe. Ngoja shemeji niwape niwaandikie. Baada ya hapo shemeji akatoa notebook na past paper na peni, akatoka nje. Baada ya kutoka nje, mtoto wake yule mkubwa wa kwanza akaniita, mama mdogo wezi, huku baba wanampiga. Baada ya kutoka hapo nje nakutana na damu, amemkata mkono. Mmoja alikuwa na rungu, shemeji yangu akawa amempiga kichwani. Alipompiga hivyo kichwani, shemeji akawa analia, ananiambia, shemeji, ita watu, mimi leo hapa nakufa, wanataka kuniua na kosa langu silijui. Baada ya hapo aliyekuwa anamkata shemeji yangu akaahirisha, akataka kunifuata mimi. Nikawa nimefunga mlango ndani na kitasa. Tukafungua madirisha ya nyuma na kuanza kupiga kelele kuita watu. Tumeita sana watu lakini hawakufika kwa wakati huo. Baada ya hapo shemeji yangu akaendelea kumjeruhi. Akaamka shemeji akashika ile nguzo pale, akataka kuingia kule ndani arudishe mlango, akamzidi nguvu akaingia naye. Alipoingia naye mle ndani wakaanza kumkatakata humo humo ndani na kumuua.
Mimi kwanza kabisa tumeachana na mume wangu mida ya saa 9 mchana, akadai anaenda kwenye kikao. Nikamwambia mimi nataka niende kwa dadangu Mobasabi kule juu. Nikamwambia naomba unipeleke na pikipiki. Akaniambia hapana, mimi nawahi kwenye kikao. Nikamwambia haya. Kawa nimeenda kwa mguu. Nimefika kule, imefika saa 1. Nikamwambia dada niende nyumbani. Akadai kwamba na mimi naelekea huko tusubirie, alikuwa na jirani yake. Nikawa nimewasubiria. Baadaye tunakuja tumefika Mchungwani pale, ikawa imeingia saa 2. Nikawaza huu muda kama ameshafika nyumbani naweza ikawa shida, nimpigie simu ajue niko wapi. Nikapiga simu yake haikupatikana. Baadaye nikarudia mara ya pili, simu ikaita bila majibu. Ndipo nilivyowaambia dada zangu kwamba kwa sababu hajapokea simu na sijui yuko wapi, naomba mnisindikize nyumbani ajue kwamba nilikuwa huku. Hawakukataa, nikawa nimekuja nao. Ile nakaribia nyumbani pale getini, nikawa nimekuta baadhi ya watu sio wengi sana. Wakadai kwamba hapo kwa mwenyekiti, wakati hawanijui kama mimi ni nani. Hapo kwa mwenyekiti amevamiwa, ameuawa. Kwa taarifa nikawa nimezipata ni hizo. Tumefika hapa getini, wakawa wameshakataa kuingia kwa ajili ya uchunguzi. Kwa kule nje ya geti mpaka maskari walipokuja kumbeba ndipo tulipoingia ndani. Ameacha watoto watano.
Naitwa Jafet Donald, ni jirani na mwenyekiti ambaye ameuawa jana majira ya saa 2 nadhani na point. Nilikuwa mimi ni jirani sana hapa, nilikuwa kwenye hicho chumba nikasikia wakati naingia, nimetoka kutoa wageni wangu, wakati naingia nikachukua laptop nifanye kazi zangu, nafungua tu hivi nikasikia kelele hapo, kelele kelele, kuna nini? Baadaye nikawa nimetoka kwanza, watoto wakaanza kukimbia kwenda pale, nikawarudisha, nimewarudisha pale. Baadaye najiandaa kufungia, akaja mtoto wa mwenyekiti, nadhani mliyemhoji yule anaitwa David, akaja anakimbia, kuna wanaume wawili wanamshambulia baba, kimbia kamsaidie. Nikawa nimemfungia ndani. Ile anatoka nikamwona jirani pale anachungulia kwa kuogopa, na mimi nikasema hapa sio salama, hapa anataka kuingia getini pale. Nikaangalia hakuna mtu, akili ikanituma moja kwa moja niende kwa uongozi pale chini kwa balozi ambaye umemhoji. Nikaenda pale, kufika sikumkuta.
Baadaye nikawa nimemuuliza yule mama mke wake kwamba na tunafanyaje? Tukampigia simu, akawa amepokea, akasema nipo mbali, nipo mjini. Kwa hivyo sasa hapa pigeni tu kelele, watu watakuja. Nikiangalia mazingira ya hapa, piga kelele kama unavyoona hivi offense, watu hawatoki. Nikampigia jirani yangu hapa Magesa. Pigia, baadaye mimi nikawa nimezunguka kule mbele kule, naenda kutafuta mabodaboda pale lami angalau tupate msaada zaidi. Ikaja wazo la kumpigia jirani huyo hapa. Akapatikana, naendelea kuenda, nikapiga tena, akapatikana. Nikamwambia umesikia tukio hapo kwa mwenyekiti? Hapana, mimi naangalia TV. Nikamwambia chungulia hapa kwenye geti lako dogo, kuna shambulio linaendelea humo ndani. Akachungulia hapa. Kwa maelezo yake akapigwa tochi, akarudi. Na walikuwa wanasema kwamba atakayekuja hapa tutaanza naye. Unaona? Sasa baadaye mimi nikawa tena nimerudi kwa yule mama alisema ngoja tutafute watu. Nikarudi pale chini kwa balozi kuwachukua wale watu ambao walikuwa wamewakusanya. Nikakutana kabinti kanakimbia. Nadhani ndio kale kabinti kake kale kakazi. Nikauliza, "Wewe, mbona kimbia? Simama." Kakaongeza kameogopa. Baadaye sasa nikashuka pale kuwachukua watu ambao walikuwa wameshawakusanya. Baadaye tukaanza kuja, tunakuja tukaona wanaume wawili wanashuka. Wakapotelea hapo chini hapo. Baadaye sasa hamna mtu hapa sasa, tunaangalia kwa mbali.